Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na dada yangu ESHE BUHETI. Hongereni, mmekuwa machampion, hamjapoteza hata mchezo mmoja.
Hiyo ndio Yanga, asante.
Lakini licha kuwa hamjapoteza mchezo wote, George Mpole amefanikiwa kuwa mfungaji bora, amempiku Fiston Kalala Mayele. Nyinyi kama Yanga mna nini la kusema katika hili?
No, ni riski yake, kwa sababu hata Mayele mwenyewe alitamani iwe hivyo. Unajua sisi watu tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe unapanga, Mungu ndo anaamua ulichokipanga, je kiwe? Umeelewa? Kwa hiyo haikuwa riski ya Mayele, as long ni mchezaji wetu, next time ni kujipanga tu.
Mmemaliza ligi, watu wengi wanatizama kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa unaweza kuambia ukaibia watu siri, mmejipangaje sasa kuhakikisha na nyinyi mnafika kwa marobo finali?
I think uongozi wa Yanga ndio wanapaswa kujibu hili swali. Mimi nitaongea kishabiki kwa kitu ambacho sina uhakika nacho. Mimi ni mtu muwazi, napenda kuwa muwazi. Kwa mimi natamani tufanikiwe. Yaani hii Yanga isiishie hapa, iwe ni Yanga ambayo haitokuja kushuka. Ndio kitu ambacho natamani.
Jana mitandao ilichafuka bwana, kocha wa mpira alitambulishwa pale Msimbazi. Zoharan alitambulishwa pale Mreno yule. Mbona umecheka?
Mimi sijaona. Sijaona, usinite kwenye unafiki, sijaona.
Kwa nikuonyesha
Nionyeshe.
Nikuonyesha kocha wa mpira.
Kweli nionyeshe, mimi sijaona.
Kuna watu ambao wanataka kumshirikisha na Profesa Nabi bwana. Wanasema CV zake yule ni kubwa kuliko Profesa Nabi. Una nini la kuambia sasa mashabiki ambao wameshaanza kufungua midomo yao?
Kiukweli huwezi shindanisha Range na bajaji. Yes.
Kwa hiyo Nabi range.
Habari ndio hiyo.
Bwana Mtibwa leo mmewafanyia kitu kibaya. Watu wengi walitamani, walijua leo Yanga mngeweza kuwasaidia Mtibwa kusalia ligi kuu, lakini mmewaonyesha roho mbaya. Kwa nini mmeshindwa kutenda fair?
Hii ndio Yanga, nimekwambia tunataka kumaliza ligi tukiwa hatujafungwa. Na hii mechi tulikuwa tunatamani sana tusitoke sare. Na Mungu ameamua. Ndio maana nikakwambia kila kitu kinaenda na riziki. Tumemaliza game tukimfunga Mtibwa, lakini tumemaliza hii ligi tukikosa kiatu. So kila kitu kinapangwa.
Neno lako mwisho kwa mashabiki wenzako wa Young Africans.
Kiukweli tunawadai viongozi na wachezaji wa Yanga, kwa sababu kama kusupport sisi tuna support sana. Tumeisupport sana Yanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tusichoke kusupport, tusichoke kujitoa, umeelewa eh? Na tuwe wavumilivu. Yaani wasituyumbishe, hakuna mtu akutuyumbisha kiukweli, kwa sababu yani sisi ni mabingwa. Yaani kwanza wewe.
Bwana niseme asante.
Haya, poa.